Mzee wetu Juma Kapuya.
Naam.
Na tuko na wewe hapa live ukizungumza nami Juma Ayo kupitia Crown FM hivi sasa.
Ndio.
Na simu yetu imekuja kwako tukitaka kujua ama kufahamu. Tumepata taarifa kwamba rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji ameleta ombi kwenu kama bodi ya wadhamini ya klabu ya Simba kwamba wanahitaji kujenga uwanja kwa ajili ya klabu ya Simba. Tungetamani kujua ombi hili kama bodi ya wadhamini tayari mmeshalipokea, iko mezani?
Maisha alipokea
Na baada ya kulipokea mchakato wake ukoje?
mtoto wake.
Ndio.
Tutakwenda kwanza tukaconsult na secretariat yetu, baada ya hapo ndio tutaitisha kikao.
Mtaitisha kikao cha bodi ya wadhamini.
Si mpaka kwanza tuconsult na secretariat yetu tuone if everything is in order.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya hapo tufitishe kikao.
Na manake mkikao mtakijadili, na baada hapo nimeambiwa mnatakiwa kulipeleka kwa mwenyekiti wa klabu.
Taratibu zitafuatwa.
Ndio. Na
Tutazingatia taratibu zote za uwekezaji kwa kuzingatia mkataba tulionao sisi na rais wetu wa heshima.
ndio. Ndio. Kwa maana ukisema kwa kuzingatia mkataba mlionao na rais wa heshima, mkataba unasemaje kwani?
Hapa sinao mpaka niende ofisini huko, kwa sababu ni siku nyingi mimi nilikuwa niko nyumbani, nimerudi saa hizi ndio nimekuja kwa mambo hayo hayo.
Ndio. Na nyinyi kama bodi ya wadhamini, mamlaka yenu yapoje katika maamuzi kuamua jambo kubwa kama hili linapofika mezani kwenu?
Sisi kama kila kitu kiko sawa sawa, ndio tunaotoaga maelekezo shughuli kwenye Simba ili shughuli zianze kuanza.
Manake mkipitisha, mkijadiliana, mkaona ni liko sawa sawa na linafaa, mkilipeleka bodi huko, kwa maana kwa upande mwenyekiti na wakakaa kwenye bodi, maamuzi yenu hayawezi kutenguliwa ama kupingwa na chombo kingine.
Sitegemei kwa sababu nasi mpaka tukaamue tunafanya kila kitu kwa kuzingatia taratibu na kanuni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na sisi ndio wenye mali,
Ndio.
kwa sababu mali zote ziko chini yetu, na sisi ndio tunajua mradi huu unafaa au haufai.
Ndio.
Unaona? Na timu yangu si mbaya, timu yetu sio mbaya. Tuna wataalamu ambao tunafanya consultation nao. Tunapotoa kwa kweli hatutegemei kuwa na masigano tena.
Na mlipopokea ombi hili nyinyi kama bodi ya wadhamini, pamoja na kwamba bado hamjakutana, lakini ni wazo zuri, liko sawa sawa.
Mimi naona nzuri kwa sababu mimi naona, sio bodi naona.
Wewe ndio.
Mimi naona nzuri kwa sababu gharama tunazoingia ni nyingi sana, na huu uwekezaji kama utafanikiwa utatupunguzia gharama katika kuendesha klabu yetu.
Gharama kwa upande upi?
Kwa viwanja vinakusudiwa kujengwa, baada ya kwenda kukodi kwa nani kwa nani, tunatumia viwanja vyetu, tunatumia hoteli zetu.
Ndio.
Sasa hiyo ni gharama kubwa sana ambayo Simba inaingia.
Ndio. Kwa hiyo nini waambie wana Simba watarajie maamuzi mazuri kutoka kwenu, na pengine mtakaa lini, watarajie kwa muda gani? Frame time ikoje?
Ndio imefika, siwezi kutaki tarehe na kwamba mpaka kwanza tufanye kwanza na secretariat, tufanye pembuzi yakinifu, baada ya hapo ndio tutaisha kikao. Siwezi kupanga ratiba, niko hapa nyumbani.
Okay, okay. Na kwenye kikao mwekezaji naye kuna uhitaji wa yeye kushiriki ama ni nyinyi tu?
Kama tutakuwa tumeelewa hatumuhitaji. Kama kuna mahala pa kumuuliza tutamuuliza, au atatuma mwakilishi wake, tutamuita, tukae naye tujadiliane naye.
Okay. Basi mimi ninakushukuru sana, na mtakapokutana na kulijadili pia tutarudi kwenu tupate mchakato mlivyoendelea nao.
Inshallah.
Haya, asante sana mzee wetu.
Haya.
Ashrafu, umemsikia Juma Kapuya. Jambo limewafikia tayari.
Huyu ni mjumbe kutoka kwenye kamati ya wadhamini, si ndio?
Huyu ni mjumbe kabisa.
Bodi ya wadhamini.
Bodi.
Of course nimemsikia na nimemwelewa. Kuna kitu amezungumza hapo Juma ambacho kwangu mimi naona hakina shida. Kwanza Simba hawana uwanja mpaka sasa hivi, na kwa muda mrefu sana wamekuwa na struggle kutafuta uwanja.
Ndio.
Ili pendekezo la Mo Dewji kwenda kwa Simba, amelipendekeza kwenye mfumo wa joint venture tunaita Juma, kwa maana ya ubia. Kuna viwanja vingi sana barani Ulaya, hata hapa Afrika pia vimewahi kujengwa kwa namna hiyo. Mfano ule uwanja wa Bayern Munich ule uwanja ulijengwa kwa namna hiyo, watu wanaingia ubia kati ya timu pamoja na mwekezaji au mdhamini ambaye anaamua kujenga uwanja kwa makubaliano ambayo mmekuwa mmekubaliana kuyaweka.
Ndio.
Sasa ukiangalia pendekezo la Mo Dewji, yeye anataka kujenga uwanja lakini 80% anataka ziwe za kwake, 20% ziwe za klabu, si ndio? Si ndio hivyo Juma?
Ndio.
Sasa kwenye hilo pendekezo Simba wanatoa nini? Wao wanatoa ardhi kama mchango kwa namna ambavyo yeye amependekeza iwe kwamba Simba, mimi nahitaji mtoe ardhi, mimi nijenge uwanja.
Ndio.
Maana yake ni kwamba gharama za uendeshaji wa hiyo project mpaka uwanja unakamilika kwake yeye kama upande wa mwekezaji, si ndio?
Kwangu.
Lakini pia uwanja ambao anakadiria kujenga Mo Dewji ni takriban bilioni 30. Na hapo yes, ametenga takriban milioni 30 bilioni ambayo haizungumzii tu kujenga uwanja, itajenga na
Ametenga bilioni 30. Bilioni. Ndio.
Hostel,
hostel kwa ajili ya wachezaji, lakini pia vituo vya afya pamoja na recovery, lakini pia ana plan kujenga kituo cha ukuaji wa elimu, zile tunasema academy.
Ndio.
Ana plani kujenga pamoja na ofisi ambazo zitakuwa zinazungumzia mafanikio ya Simba. Yaani vilabu vyote vikubwa duniani, leo ukienda Real Madrid au hata ukienda pale Al Ahly, kuna kama makumbusho fulani hivi ambapo ukienda unakutana na maelekezo ya hii timu, mwaka huu tulichukua hii trophy, tulishinda hii. Kwa unakuta kwamba ni project ambayo yeye analenga zaidi kuifanya Simba itoke hapa ilipo kwenda kwenye sehemu nyingine. Vilabu vyote vikubwa duniani vinakuwa na utaratibu wa namna hiyo, na ni pendekezo ambalo linakuwa na makubaliano kwamba baada ya hii project kukamilika, yani akishajenga hostel, akishajenga uwanja kama atakubaliwa, si ndio? Kwa sababu hili ni ombi ambalo yeye amelitoa na wenye mamlaka kukubali ni klabu ambayo bodi ya wadhamini ambao ni wanamiliki mali za klabu, wao ndio wanaanza kulipokea hili jambo na kulipeleka huko chini, kwa sababu hawaamui wao kama wao. Na ndio maana pia hata Juma Kapuya yeye akiwa kama mjumbe amekwambia yeye kwa anavyoona anaona kwamba ni jambo jema.
Ni jambo. Lakini kwa nini Mo asingepeleka hili jambo kwenye bodi ya wakurugenzi? Yaani apeleke kwa sababu Simba inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi.
Of course inaanzishwa na bodi ya wakurugenzi, lakini hapo tunazungumzia kwamba kuna mali za Simba, si ndio, ambazo zinamilikiwa na nani?
Na hao bodi ya wadhamini.
Na bodi ya udhamini.
Na ardhi ni pamoja na mali.
Yes, mali ya Simba pamoja na hiyo ardhi ambayo huo uwanja unatakiwa kwenda kujengwa. Kwa hiyo Mo alichofanya ni kufuata utaratibu wa nini kinatakiwa kuwa.
Katiba mpya hii, mbona nasikia sikia za chini chini kwamba kuna katiba mpya hawa wanaweza kufyekwa au bodi ya wakurugenzi au bodi ya wadhamini kwamba
bodi ya wadhamini.
Katiba mpya Juma imepitishwa, lakini bado haijaanza kutumika. Kwa sasa hivi tunaishi, na ndio maana nimekuambia kwenye makubaliano yao kati yake yeye na kati ya club na Mo Dewji, yeye bado anaendelea kusimama kama nani? Rais wa heshima.
Japo katiba mpya pia sidhani kama inawaondoa, inawatambua bado bodi ya wadhamini.
Of course na mimi nachofikiria wakati mwingine, unajua watu wawe wanaangalia maendeleo pia. Kama kuna possibility ya watu wote kukaa wakazungumza, mimi sione kama kuna shida kama mzabuni ambaye ni Jeruti na Mo Dewji wakaamua kujenga.
Yes.
Yaani tutafute kuangalia kwamba nani anafaa na nani hafai.
Watu wasishindanishwe watu, sio?
Sijui unanielewa. Unajua mnaposhindanishwa wakati mwingine mnatengeneza migogoro ya ndani. Na hapo ndio unakuja kwa sijui.
Yes, hilo nakubaliana na wewe na nikwambie kabla hujaongezea jambo, kabla sijaenda kwa Nasibu, lazima pia mimi shida ya watu wa mpira wa nchi hii, watu wa mpira ni watu wachonganishi sana.
Ndio nasema, na mimi kuna siku niliwahi kuzungumza kitu kimoja na hii kauli nairudia. Kwenye mpira wetu wa Tanzania kuna watu wengi ambao sio watu wa mpira, Juma. Watu wa mpira ni wale ambao wana focus kuangalia maendeleo ya klabu. Let's say kuna mtu kaleta project ya bilioni 30 kwa ajili ya kujenga uwanja. Si mnaangalia nyinyi mnanufaika vipi? Si ndio? Okay, kwani Jeruti, okay, ndio nataka niulize.
Na kama Jayrutty naye anakuja anataka kujenga
Jeruti budget ya uwanja yeye ameplan kujenga uwanja wake kiasi gani?
Nasikia nazisikia sina wakati, lakini nasikia ni bilioni 5 ametenga kwa ajili ya ujenzi wa uwanja.
Bilioni 5, si ndio? Maana yake anajenga uwanja tu wa bilioni 5 ambao ni uwanja wa kawaida tu, si ndio? Sio dhambi, ndio.
Mzuri tu lakini wa kawaida ndio.
Lakini ukiangalia kwenye pendekezo la Mo, anazungumzia kujenga uwanja ambao unakidhi vigezo vya FIFA na
Lakini hata nani Jayrutty naye anaweza kajenga
it is okay. Yani sio dhambi kujenga. Yani yes, unanielewa?
ambao unakidhi pia.
Kwani wewe ukiwa na milioni 2 akaja mtu mwingine akakupa milioni 3 kuna ubaya?
Hakuna.
Si ndio? Kwa hiyo tusitake kuangalia, unajua kuna watu wanahoji kwamba mbona Mo muda mrefu alikuwa hajaleta hili pendekezo. Sijui unanielewa? Kila kitu kina wakati wake.
Na Mo alikuwepo hapo miaka 10 umeona kujenga.
Sijui unanielewa? Okay. Lakini yes.
Kumewahi kuwa na hizo stories za yeye kujenga sijui hizo hostel na vitu vingine kama hivyo, lakini unajua kitu ambacho watu wanajaribu kukiwaza.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.